BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Shughuli zililazimika kusimama kwa muda na kupisha zoezi la usafi uliofanywa na viongozi, wachezaji na baadhi ya vikundi vya kijamii katika mitaa ya Mji Mkongwe. Tutaendelea kuunga mkono, na kwa jambo hili nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa viongozi wa timu yetu ya Shangani kwa kulifanikisha vizuri. Khatibu Hamisi Simai, shehe wa shehia ya Shangani, ametoa nasaha zake hizo baada ya zoezi hilo.
Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwanza kwa wote tu walioshiriki katika jambo letu hili la usafi la kuadhimisha Shangani Day kwa siku ya leo tarehe 12. Na pia natoa msisitizo tushikamane kesho kuadhimisha Shangani Day tarehe 13 kwa asubuhi na jioni katika mashindano ya mpira wetu wa miguu. Na sina budi kuwapa hamasa zaidi vijana wajitokeze sana kwa mambo ya michezo. Mchezo ni afya. Bila kuwa na michezo afya itakuwa inadorora. Na sisi tegemeo tumekwisha tena, tegemeo letu vijana. Kwa hivyo natoa msisitizo kwa vijana wanaotaka waje wajiunge na timu ya Shangani, walikuwa ambao wana upenzi nao tunawapokea.
Mwenyekiti wa klabu ya Shangani Abdulrahman Hussein na katibu wa klabu hiyo Abdallah Suleiman Chagua wameeleza dhamira ya usafi huo na mikakati ya klabu yao.
Hii inaleta hamasa kwanza kwa huu tofauti, watu wengi watakuwa wameshangaa walipotuona. Unajua hizi sherehe zetu zimeanza na mambo ya kuomba dua, kuombea wale wa ndugu zetu waliokuwa wamecheza, wa viongozi wetu, umefahamu, kabla msimu. Kwa hiyo tumewatakia dua wale. Kwa hiyo tumeanza na mlolongo wa sherehe zetu, tumeanza na dua. Lakini baada ya hapo tumeanza na mambo leo, habari ya mambo ya usafi. Usafi wa mji katika Mji Mkongwe huku. Lakini badala ya hapo tuna jambo letu ambalo tunataka tunaanza na usajili ili kwa sababu ya kuendelea na Shangani kuifanya timu nzuri. Kwa hiyo jioni leo tutakuwa tuna mechi, nafikiri kama nataka nikwambie ndugu mtangazaji, tuna mechi na timu ya Premier na Ngome, ili katika hiyo mwanzo wa kuanza kutazama vipaji vyetu ambao tulikuwa tumewatafuta wachezaji wetu wale katika kuingia katika hiyo ushindani wa ligi katika msimu wa usajili. Kwa hiyo kesho tunaendelea na jambo letu la kukamilisha ratiba yetu ya sherehe zetu, na jioni tunacheza mechi ambayo ya kukamilisha kuzindua jezi zetu na kuzindua na wachezaji wetu ambao walikuwa tumewapata. Sasa nia na madhumuni hasa kuirejesha Shangani katika position ambayo ilikuwa katika miaka ya 90 ambayo ilikuwa watu walikuwa wakijua Shangani ni timu gani.
Jina langu mimi ni Abdurahman Hussein, ni mwenyekiti wa timu ya Shangani ambayo tumehamasisha kufanya usafi leo katika shughuli zetu za Shangani Day. Tumeanza kufanya usafi kote mjini na tunashukuru ushirikiano wa vijana na watu wa town. Tumefanya usafi vizuri sana, tumetoka huku mpaka tumefika mahakamani, hoteli zote tumesafisha kule, tumerudi sasa Forodhani. Hii ni katika moja ya sherehe zetu za Shangani Day ambazo kesho tutakuwa na mechi. Kesho asubuhi tutakuwa na hafla katika ukumbi wa School of Health kwa Mchina. Tunakukaribisheni nyote muje muone jinsi tunavyotambulisha wachezaji wetu na jezi zetu mpya na biashara yetu tuliokuwa nayo wanashangani kwa ajili ya sports. Wachezaji mpira wote wa Zanzibar wakitaka vifaa waje Shangani, tutawauzia, tutawatengezea kuanzia jezi, viatu na mipira. Tumejiweka vizuri, kwa kusema kweli tuko vizuri na tunategemea kufungua duka letu la michezo ili watu wasende mbali.
Kapteni wa klabu ya Shangani ametumia nafasi hiyo kuwatoa hofu wapenzi wa Shangani kuwa watafanya vizuri katika msimu ujao wa ligi kwa ari yao na walivyojiandaa.
Mimi naitwa Ramadhani Ali, kapteni wa timu ya Shangani. Hizi harakati zote zinafanyika hapa ni kwa ajili ya timu ya Shangani, kwa ajili ya kupandisha daraja timu ya Shangani. Wachezaji wote wa Shangani na viongozi wa Shangani wafanya juhudi mbalimbali kama tunavyoona hapa, tumefanya toka asubuhi leo hii na kesho tutakuwa tunasherehesha sherehe za Shangani Day, yote viongozi na wachezaji kwa ajili ya kupandisha timu yetu ya Shangani ligi kuu.
Hafla hiyo ya usafi wa mazingira ya aina yake ambayo imeanza majira ya saa 12 za asubuhi ni katika shamra shamra za Shangani Day. Ni ya kwanza kwa klabu ya Shangani na ngeni kufanywa na vilabu vya mipira Zanzibar. Imehusisha usafi wa mitaa, mahoteli ya kitalii, imepata baraka ya wazee wa chama tawala CCM tawi la Shangani.
Mimi naitwa Rose Martin Kabemba, mimi ni katibu mwenezi katika tawi la Shangani. Hawa vijana tumewalea ni sisi wenyewe, mambo yao yote wanakuja kufanyia pale tawini. Tuna mashirikiano makubwa sana, na ndio maana hata leo katika masuala ya usafi tuko nao, tunawalea tukiwa na maana kwamba hawa ndio zamana wa Shehia yetu pamoja na serikali yetu. Mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo moja kwa moja mashirikiano tunayo hapa tunaacha na nyuma, na wataendelea kuyaendeleza haya mashirikiano.
Kwa hivyo mie kwa upande wangu nashukuru ushirikiano wetu tuuendeleze na tuendelee kudumisha namna kama hivi. Sisi tuko pamoja na wao. Tumefurahi leo sana na tutakuwa pamoja nao.
Shangani Football Team ni miongoni mwa vilabu vya Mji Mkongwe vilivyotamba katika soka la Zanzibar na kutoa ushindani mkubwa mwishoni mwa miaka 70 hadi 2000.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.